Wiki iliyopita mitandao ya kijamii ilijaa picha na video za shamra shamra kutoka Kizimkazi. Hichi ni kijiji cha uvuvi huko visiwani Zanzibar. Palikuwa na tamasha kubwa huko.
Ndugu zangu, kauli mbiu ya tamasha la Kizimkazi la mwaka huu ni Kizimkazi imeitika.
Lakini chanzo hasa cha tamasha hili ni nini? Na imekuwaje ghafla tu imeibuka kuwa gumzo kila kona? Watu wengi mashuhuri walikuwepo, wakiwepo wasanii wa muziki na filamu, viongozi wa serikali, wawakilishi wa mashirika ya umma na binafsi, wote walikuwepo huko. Kijiji cha watu wasiozidi 10,000 kikafurika wageni. Hata ikawa ukikutana na mtu mtaani anakuuliza, wewe vipi bwana, hukualikwa Kizimkazi? Mwaka 2015 Kizimkazi iligubikwa na ufahari baada ya Samia Suluhu Hassan kuteuliwa kuwa makamu wa rais. Sherehe maalumu ya kumpongeza ikafanyika, wakimtakia heri katika majukumu yake mapya. Miaka miwili baadaye, siku hiyo ikabadilishwa na kuwa siku ya Kizimkazi. Inaonekana wenyeji waliendelea kunogewa hadi kufikia mwaka 2020 waliigeuza rasmi kuwa tamasha kabisa. Kadiri inavyozungumziwa ndivyo inavyoibua shauku ya watu kutaka kuifahamu zaidi. Lakini hata maswali pia juu ya siri ya mafanikio yake yanaendelea kuibuka. Zanzibar ina matamasha ya kutosha: Zanzibar International Film Festival, Sauti za Busara na mengine mengi yenye hadhi kubwa za kimataifa. Matamasha haya yamekuwa chachu kubwa ya kuchochea utalii visiwani humo, yakivutia mashabiki kutoka kila pembe ya dunia na kusaidia kuvitangaza visiwa hivyo kwa utamaduni wake na mahali murua kabisa kwa utalii. Lakini miaka ya hivi karibuni matamasha haya yamekuwa yakisuasua na hata kuwa hatarini kufungwa kabisa kwa sababu ya kukosa ufadhili. Imekuwaje sasa tamasha la Kizimkazi limekuwa na shamra shamra hivyo kwa wiki nzima, wakati matamasha haya makubwa hata kumaliza siku tatu tu imekuwa mtihani? Pamoja na tamasha hilo, yametangazwa maendeleo mengi tu kijijini hapo, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa shule ya vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu, kurekebishwa na kuboreshwa kwa vyanzo mbalimbali vya maji na umeme, na ujenzi wa uwanja mkubwa wa mpira, inasemekana ukiwa na uwezo wa kubeba mashabiki hadi 20,000. Mambo yote haya yanaibua swali, kwa nini Kizimkazi? Kimsingi Kizimkazi inastahili uwekezaji. Hiki ni moja ya vijiji vizuri sana Zanzibar, kikizingirwa na fukwe maridadi kabisa, na kufanya kuwa na fursa nzuri za utalii. Sasa tunaambiwa tamasha hili la Kizimkazi limeendeshwa kwa ufadhili wa mashirika na makampuni mbalimbali kwa siku zote hizo saba. Ndio kusema mashirika haya yamegundua tu hivi karibuni fursa zilizopo Kizimkazi. Wanazuoni kutoka chuo kikuu cha Harvard, Roland Hudler na Paul Ratzke, wamefanya utafiti na uchambuzi wa kina juu ya uhusiano uliopo kati ya maendeleo ya ghafla ya kiuchumi na kijamii kutoka maeneo ambayo viongozi wanatoka. Walichogundua ni kwamba mambo haya hutokea mahali pengi tu duniani, lakini zaidi Afrika. Lakini kikubwa ni kwamba maendeleo haya ya ghafla hutokea nyumbani kwa viongozi wa nchi ambazo taasisi za kisiasa ni dhaifu na wananchi wake wana elimu duni. Utafiti wa wanazuoni wengine kutoka chuo kikuu cha Heidelberg na George Augustine, vyote hivi vya Ujerumani, wao wamekwenda mbali zaidi na kugundua kwamba hizi ni nchi ambazo biashara na uwekezaji kwa ujumla hufanikiwa zaidi pale ambapo wawekezaji na wafanyabiashara hawa wanakuwa na uhusiano wa karibu na viongozi wa kisiasa, hasa wale wa ngazi za juu. Lakini cha kusikitisha hapa ni kwamba maendeleo haya huwa hayadumu kwa sababu msingi wake si wa kibiashara au wenye tija kweli, bali ni wa kisiasa. Hivyo motisha hiyo ya kisiasa inapoondoka, maendeleo haya huyeyuka pia. Hili si jambo geni hapa kwetu Tanzania. Miaka michache tu iliyopita tulishuhudia mji mdogo tu ukisukwasukwa na maendeleo ya hadhi ya jiji. Lakini labda itakuwa tofauti kwa Kizimkazi, nani ajuae?